From Kamba leader, the leader of Kamba Campus Council of Elders, na tumesikia kwa Agikuyu Council of Elders. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza, nyinyi kama chama, nyinyi kama National Liberal Party mko wapi? Are you one term ama are you two term? Mnaniuliza hiyo pia? Mnataka kujua? Mnataka kujua kama tuko one term ama tuko two term? Lakini nataka kuwauliza hivi. Kila mtu sahi anaulizana one term and two term in this country. In 2022 tulipiga kura. Si tulipiga kura? Nionyesheni wale walipiga kura. Asanteni. Tulipopiga kura tulichagua president. Si ndio? Tulichagua nani? President Ruto. Ruto tulimchagua two terms ama one term? 2022 tulipiga kura ya two term ama ni ya one term? Tukipigia mtu kura huwa tunampigia one term, si ndio? Huwa tunampatia miaka mingapi? 5 years. Baada ya hiyo miaka 5 ndio tunachunguza kama amefanya kazi ama hajafanya. Kweli ama uongo? Sasa yule anasema two term, inamaanisha 2022 tulipiga kura ya miaka 10 kweli? Tulipiga kura ya miaka 10. Kwa hivyo in all fairness, mimi singependa watu hapa wakuje waseme ati one term ama two term. Nataka tukuje hapa vile juzi tumepata wa viongozi, nataka wakuje watuambie Wakamba mmepata nini katika hii term, si ndio? Sisi sote tunalia hapa, hatuna maendeleo. Maendeleo italetwa na one term hata ama two term. Maendeleo italetwa kwa hiyo hiyo first term. Ndio baada hiyo hiyo first term tujue huyu ameweza ama hawezi. Kweli ama uongo? Kwa hivyo hii mambo ya one term, two term, kwa tafadhali sisi hatuko. Sisi tunataka kuangalia kiongozi na maongozi yake. Tunataka kuangalia huyu amefanya nini. Saa hii Ruto amefikisha miaka 3, si ndio? Next week Ruto atakuwa wapi? Ruto atakuwa wapi? What should we be asking him? Tunafaa kumuuliza nini? Tunafaa kumuuliza nini Ruto? Tunafaa kuuliza Ruto, umekuja Kitui miaka 3 umetufanyia nini? Tunafaa kuuliza Ruto, miaka 3 Ukambani umepata nini? Halafu tumpatie nafasi ajieleze, si ndio? Kama watu wazima. Ndio sababu mimi naheshimu hata UDA ikiwa hapa. Tutampatia huyo rais time atueleze, si ndio? Si tutakuwa naye hapa next week. Na naomba president akiwa hapa aite hawa viongozi wetu. Aite Muli, si mimi ni kiongozi. Lakini si mimi siniitwa kama watu wengine ati nikae kule kando. Nikiitwa huko nitaenda. Niende. Nikiitwa ati niende kama kiongozi mwingine mimi sitaenda. Lazima aniite anisikize. Anisikize kama nini? Kama patron wa Nzauni, kama party leader wa Liberal Party. Sisi hatuombi, si ndio? Nimependa vile viongozi wengine wamesema hatuombi development, ni right yetu. It's our right for development, to get development. Tunaongea hivyo bila kuogopa chochote. It's our right to get development. So next week when Ruto comes to Kitui, tunaomba kwa heshima, Your Excellency the President, tuambie Kitui umetufanyia nini? Kitui tuikitia hata miaka 3, si ndio? Halafu tutampatia time, anaweza aseme sijui kulienda vipi na vipi na vipi, lakini niko na 2 years nitamaliza Umayam, sijui huku nitamaliza barabara. Tutamsikiza. Hiyo ndio position ya National Liberal Party. Sisi hatuko ati one term ama two term. Tunataka kujua katika hiyo nafasi umepewa wewe kama kiongozi, hiyo nafasi umepewa kama governor wa Kitui, umefanya nini? Tumuulize tusimuulize? Mahospitali ziko na dawa, lazima tumuulize. Tuko na maji Kitui, tuko na stima Kitui.
Tukiongea juu ya one term, tuongee juu ya one term ya kila mtu. One term ya kila nani? One term ya MP. MP wetu amefanya nini? Senator wetu amefanya nini? Governor wetu amefanya nini? Na president wetu amefanya nini in that one term? Si ndio? Nani anakubaliana na hiyo? Kwa hivyo sisi wote wana Kenya, be it UDA, be it Kenya Kwanza, be it what, sisi wote ni one term. In actual fact, sisi wote ni one term. We voted in a president for only one term. And is in that one term he needs to demonstrate what he can do or what he has done for the community. Kwetu Kitui, naweza simama hivi kama kiongozi, nimesema, niseme hatujapata kitu. Tumefaidika na serikali? Tumepata kitu? Barabara imejengwa Kitui, dam ziko, bado tunasumbuka hapa, halafu nasikia watu ati wanasimama wanasema one term, two term, one term, two term nini? Let's ask for development. Tusimame tuulize gavana wetu hapa Malombe, gavana wa Machakos, gavana wa Makueni, tumuulize in that one term wewe umefanya nini? Nani mnakubaliana na mimi? Nani tuko pamoja? Nani tuko pamoja? Kwa hivyo nataka president akija next week, sisi wote tuwe tayari kumuuliza president, umefanyia Wakamba nini? Umefanyia Wakitui nini president? Umepigiwa kura kama president. Mimi nimepewa kura kuwa party leader wa National Liberal Party. Mimi nasimamia hii chama. As we are talking, chama yetu tuko watu karibu nusu milioni, 500,000 people. In 6 months tumeregister Ukambani watu 200,000, 200,000 people. Kitui peke yake tumeregister watu 130,000. Hiyo inaonyesha ile imani watu wako na sisi. Inaonyesha pia kuwa Wakamba hamjatosheka, si ndio? Akamba tuyeane maunduni maseo hakuna, hatuna maji. Ala maandika bahanu, nani ako kazini hapa? Most of the people here are not employed. Most of the people here do not know what they are going to eat tonight. Halafu tunapiga siasa za one term, two term, na watu wana njaa, watu hawana madawa kwa hospitali. Tuko pamoja wenzangu? Kwa hivyo tuko na nafasi nzuri. Na mimi sio wale viongozi tutasema ati hatutaki president akuje. Sio, ni vibaya. Si lazima akuje tuongee naye. Sababu akija si atatuachia kitu pia. Hata Gachagua alisema lazima tulipwe kwenda stadium, lazima tulipwe kusikiza story zake. Sio ni kitu pia. Kile tunataka president akija ni ajue kuwa Ukambani, nataka kusisitiza hii, Ukambani sio ya Kalonzo. Kuna wakati walikuwa wanasema ati hawatasaidia Ukambani sababu ya Kalonzo, ati sababu Kalonzo hakuingia kwa serikali. Ukambani ni ya Kalonzo? Ukambani ni ya nani? Ukambani ni ya Wakamba. So we do not want any excuse that we do not get development because we are opposition, because we are not in government. We want to get development because it's our right. Sababu ni haki yetu. Sababu ni haki ya nani? Sisi sote hapa tunalipa ushuru, si ndio? Kulipa ushuru inamaanisha nini? Inamaanisha lazima tupate maendeleo. Kwa hivyo tukiwekewa stadium hapa, hiyo ni privilege ama ni right yetu? Si ni haki yetu? Tukijengewa umadamu, si ni haki yetu? Tukijengewa barabara Kibwezi Garissa Road, Vayeme pale imekatalia, si ni haki yetu? Kwa hivyo hatuwezi tukasema ati hatutafanyiwa hivi sababu sisi tulipigia Kalonzo kura. Kesho ni Muli ataitisha kura. So nisipoenda hivyo upande wao itamaanisha hamtapata development. Na nisikia? Kwa hivyo nataka tu engage vizuri.
Na sisi chama ya National Liberal Party tumeingia mashinani na tunaongea na watu, tunajua shida za watu. Kwa hivyo tunataka when the president comes to a place like here, we want him to talk to the real people. Sio wale tu watu wanampendekeza, wanamwambia ati oh, these people we can talk to so and so. Sisi tunataka maendeleo. Tuenda chao. Tunataka nini Ukambani? Hii Ukambani inafaa kuwa tajiri kabisa. Twafaa kuwa tumejitosheleza kichakula. Twafaa kuwa tuko na kila kitu, lakini hatuna. Watu wengi hapa wanalia njaa. The president must be ashamed. Lazima aone haya akitembelea mahali kama Kitui ambao watu hawana kitu. He should be very ashamed of himself. Aseme mimi ni rais wa aina gani kama naenda kwa Wakamba ambao hawana kitu? Andu maisa angiti ati watu wanatajwa kukula mbwa. Sio ni aibu kubwa kama president, lakini lazima yeye aone hiyo aibu na ajiulize, mimi kama rais nitafanya hawa Wakamba nini? Ningependa hii trip president akikuja next week atoke hapa aseme, Wakamba nimewapatia minister, nilifuta Penina Malonza, wache niongeze minister mwingine angalie maslahi yenu. Si ingekuwa mzuri? Nani wangependa hilo pendekezo? Lakini viongozi wa Wakamba kile wanajua ni kupingana. Kupingana tu. Ati mkiona kiongozi mzuri mnampinga. Hata hamwezi mkamruhusu aongee na rais ati atakupita. Sio ndio tunajua? Sasa hiyo sisi hatutaki. Sisi tuko wale wako chini, grassroots. Na sisi ndio wenye kura. Yule ana kura hapa inue mkono. Nataka watu waone hawa ndio wenye kura, hawa ndio wenye nchi, hawa ndio wanaamua, sio viongozi wa mmoja wachache, si ndio? Kwa hivyo akikuja mahali kama hapa, lazima atafute wale wana kweli wanajua maslahi ya Wakamba, na one of them ni huyu kiongozi wetu, chairman of Akamba Council of Elders. Kama huyo hataongea huko, mimi sitamsikiza rais. Kama kiongozi wa Wakamba hataongea huko, tumsikize ama tusimsikize? Sababu huyu ndiye anajua shida za Wakamba. Yeye hajapewa ofisi kubwa huko, hajapewa gari huko, yeye anaishi na watu. Anaamkiwa na Wakamba kila siku wakilia, wakisema hawana school fees, hawana madawa, hawana chakula. Wale viongozi tumechagua wanakaa huko, wako na maofisi kubwa, wako na magari